Wamiliki wa mbwa wamejitokeza katika mji wa kibiashara wa Nigeria wa Lagos kuonesha urembo wa mbwa wao katika tamasha la 4 la mwaka la mbwa, yani Canine Carnival, katika mwisho wa juma lililopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters ambalo limetoa taarifa hii, linasema kwamba mbwa katika maonyesho hayo walijitokeza wakiwa wamevaa mavazi mazuri ya kuvutia yakiwemo magauni na mapambo mengine. Lengo la onyesho hilo ni kuondoa ubaguzi ambao unaelezwa kwamba jamii ya watu wengi wa Afrika watendea mbwa wao ubaguzi, na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters ambalo limemnukuu mwandaaji wa shindano hilo Jackie Idimogu. Hapa amenukuliwa: "Nimeweza kufanya binadamu waelewe kwamba mbwa sio walinzi, kwamba sio wa kuwekwa tu katika mageti, katika milango na nje ya mazingira ya nyumba," amesema mwandaaji huyo. Picha mbalimbali zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii zikiwaonesha mbwa hao wakiwa wengine wamevalia mashati, tena wengine wamepakwa rangi mpaka katika miguu na mikono, wanasema kumetisha, na kuna wengine mpaka wamevishwa miwani. Bwana, hatari. Au wenyewe wanasema jamani, acheni ubaguzi, mnawabagua mbwa, mnawafanya walinzi tu, wanakaa milangoni, magetini na huko wanazurura zurura tu. Sasa wanatakiwa kujaliwa na kupendwa. Una mtazamo wowote kuhusiana na hiki? Hebu tupe komenti yako hapo chini.